Comment down below.
Ipi watu wa nguvu, ni Alex Mong'are hapa, karibu katika Sema na Alex Mong'are, ikiwa ni show nambari 1, yani show babu kubwa ambayo inakuletea vipindi vya kuelimisha na habari za burudani. So kama kawaida, nawashukuru sana mafans wangu kwa sababu nyinyi mnazidi kunipatia support na kuona kwamba tunazidi kugrow kila siku. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na hii channel, na kusiweze kusubscribe, kulike, kucomment na pia usisahau kuclick the bell button ili uweze kujulisha ndapokea video nyingine. Leo niko na bahati kuwa na mgeni kwenye studio zetu ambaye ni mrembo, ambaye anapendeza ajabu, anawaua wanaume kule nje bana, ni YouTuber kwa jina la Rashella Achie. Karibu sana Rashella katika Sema na Alex Mong'are.
Asante sana kwa wale wanifahamu, naitwa Rashella Achie. Kwa wale mmeniona, karibu sana kwenye hii show.
Kwanza kabisa, hebu tueleze Rashella ni nani hasa?
Oh, Rashella ni YouTuber, content creator, mmemwona pale kwa YouTube channel yangu. Rashella ni mwanafunzi, anasoma chuo ya University of Embu. Unajua English, Kiswahili si lugha yangu eh? Aha.
Na majina yako kamili ni nani?
Majina yangu kamili ni Rachel Atieno kutoka kule Nyanza, lakini stage name ni Rashella Achie.
Mbona ukaamua kujiita Rashella Achie?
Niliamua kujiita hivyo kwa sababu unaona sasa watu wengi wanaitwa Rachel Atieno na Rachel Otieno. Kwa hivyo ukiambia mtu channel yangu aende subscribe kwa channel yako Rachel Atieno, akienda anapata ule amesha grow. Mtanielewa kwa hii Kiswahili yangu.
Tunaelewa Kiswahili si mdomo chako. Sasa umesema umezaliwa kule Nyanza, sehemu gani hasa?
Nimezaliwa Homa Bay, Oyugis County. Oyugis.
Nyasuba?
Aha, hapana, Nyaoyugis. Naitwa Nyaroyugis. Naweza naitwa Nyaoyugis.
Naam, hebu tueleze safari yako ya kwa YouTube ilianza lini?
Oh, safari yangu ya kuwa YouTuber ilianza last year December 12th. Yeah.
Na ni kipi ambacho kilikuwa motisha ya kuanza kwa YouTube ama kuwa content creator katika YouTube?
Nilisikia passion. Unaona, mi acha niseme passion. Nilikuwa na hiyo passion sana sana juu after kujua watu wanaweza kuwa kwa YouTube, mtu anaweza kuwa na YouTube channel yake, bla bla bla, create YouTube. Yani nilikuwa nataka kuongea tu na watu through my channel. Nikiongea yani watu tu worldwide wanaingia pale wanaona Rashella anasema nini. Yeah.
Kuna watu wengi ambao wanakuwa content creators lakini wanafika njiani wanakata tamaa, wanaacha. Je, wewe ni kipi ambacho kinakupatia motivation ya kuzidi kufanya kazi yako?
Kitu inanipatia motivation ni unaona kuna YouTubers wengine, content creators kama mimi, nikienda kuangalia wengine hadi wamenizidi na subscribers, alafu ukiangalia views unaona hadi 128 one week ago, one month ago. Hiyo kitu inanifanya niendelee kuendelea juu pia wao wanang'ang'ana. Naona karibu kila siku wanapost, alafu nimejua consistency. Ukikuwa consistent unamea, hata kama utapata subscribers wawili watatu, that's still a growth. Yeah.
Katika kazi yako ya kwa YouTuber, labda ni nani ambaye anakumotivate ama whom do you look up to katika kazi yako kama YouTuber?
Oh, right now I look, hata sijui na look up to nani. Nikianza nilikuwa na look up to this girl called Mwango, nitaishi kusema they were Jesus. Lakini sasa saa hii sasa na look up to nani? Na look up to wenye wameanza na let me say I'm looking up to the Pluto because anakuanga just hard work. Anakuanga hard working.
Pia uko hard working.
Niko hard working. Mimi sijui, comment down below.
Aya, safi sana. Sasa hapa katika YouTube channel yako unapenda content gani hasa?
Content yenye napeana ama?
Yeah.
Oh, mi ni content creator. Kwa wale mnafahamu, content creator ni you can create anything, unaona? Hadi ukuwa umeamka, you can create vlogs, you can create kama hiyo loyalty test kitrend, you can do trending issues, yeah, any content. Ndio maana inaitwa content creation.
Wewe ume specify kwa any ama tunapenda tu any general content?
General content. So far ni general content. Until sasa penye nitapata my what, ile place yenye unafikia unaona hii ndio inakupeleka vizuri. Until nipate that place, I'm doing general.
As we speak saizi kuna hii kitu ambayo inaitwa kama loyalty test. Na wengi wanafanya hii loyalty test. Na kumekuwa kuna madai kwamba hizi some of these loyalty tests zinakuwa scripted. Je, kuna ukweli hapo?
As a content creator mi naweza tu sema of course people are finding views, unaona?
Naam.
Na hizi loyalty test zote si zote ni ukweli. Zingine hadi ni scripted, unaona? Lakini si tunasema zangu ni scripted. Mimi nafanyia mtu moja moja mwenye anataka kufanyiwa, tunapigia kamtu kake. Lakini ningetaka views saa hii za loyalty test. Yani una script tu, unapanga tu vizuri, bora upate views, unaona? As a content creator what tunaangalia sana ni views. Yeah.
Wewe kama an upcoming content creator, labda ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo katika kazi yako?
We, changamoto ni mingi.
Naam.
Kwanza uko na masomo ndio hiyo CATs, alafu ndio hiyo uko na YouTube, usipopost sasa unajua unaweza kuwa unashughulika sana na masomo, yani venye utapita hiyo CAT yako, venye utaandika reports. Sana sana mimi mwenye nafanya biochemistry, unapata niko na reports chungu mzima sijaandika reports, sijaandika, ndio hiyo CAT imekaribia. Ukiangalia YouTube sasa ujue nimepost lastly, niseme nimepost 3 days ago, ndio hizi CATs zinaningoja. Sasa nikaamua kusomea CATs hivyo hivyo, YouTube pia inanipea stress. Juu the more nasoma the more nakumbuka sijapost content, the more napata stress. Unaona, ni ngumu sana kubalance hizi masomo na YouTube. Yeah, alafu tena changamoto ingine ni, you know, changamoto ingine ni maybe viewers. Yeah, lakini hiyo nilishashughulikia.
So umesema wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Unasomea chuo kipi?
Nilianza nikisema nasomea University of Embu. Yeah.
Taaluma gani?
Taaluma. Hebu nielezeni taaluma.
Which course are you taking?
I'm taking Bachelor of Education Science in Biology and Chemistry.
Oh, nilikuwa nadhani ni mwalimu. Juu umesema biochem nikadhani ni mwalimu.
Ni mwalimu.
Ni mwalimu?
Yeah.
Wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
So in the next 4 years wewe ni mwalimu, unafunza wanafunzi kile class mbaya sana.
Mi in the next 4 years nitakuwa mwalimu. Yeah.
Sasa labda katika kazi yako ya content creating, katika miaka 5 ijayo unajiona ukiwa wapi kama content creator?
Mi kama content creator nasemanga kwenye Mungu atani place, ndiye atani place. Juu mi unajua nakuanga na I have the fears of making of kufikiria future itakuwa aje, nini nini. I just try my best and leave the rest for God. Hivyo ndivyo mimi nakuanga.
Huyu ni Rashella Achie ambaye ni content creator ama ukipenda YouTube content creator ambaye anazidi kuzungumza katika Sema na Alex Mong'are. Rashella, kabla tusonge mbele, hebu tueleze wale ambao wangependa kufungua YouTube channels huwa wanakumbana na changamoto mbalimbali. Moja ikiwepo ni kupata subscribers. Je, ushaikuwa na challenge kama hiyo?
Hiyo challenge nimepitia. Kupata subscribers ni ngumu. Ukiona hata mtu amefikisha 50 subscribers, unajua kuna wale wanaona mtu amefikisha 50 subscribers, anakuja kwa channel yangu ananiambia umeshinda ule sijui nini. Unajua sasa mimi sasa saa hizo mimi nasemanga hapa kwa hii industry hatushindani. And another thing, huwezi jua nani ataomoka zaidi ya mwingine. Alafu another thing, kupata 50 subscribers peke yake ni ngumu, ni ngumu sana. Juu sasa unapata ukiwa young content creator kusapotiwa ni ngumu. Watu wanaendelea kusupport content za wenye wamesha grow, wenye tayari wako 100 plus K, 80K, ama wenye wanajulikana, unaona? Wenye tuseme walikuwa wanajulikana kitambo, wa Kenya mzima wanawajua, unaona? Vitu kama hizo, changamoto ni kubwa.
So kwa mashabiki kule nje, wale ambao labda huwa mna share links kwa groups, unatuma labda wana ignore, unaweza waambie nini wewe kama content creator? Wazidi kuignore ama wakusupport?
Wewe mimi mtanisupport tu, lakini kama unaona ni kama nakusumbua sana, pia wewe fanya tu venye unaona, venye roho yako inakuambia. Unaona tuko tofauti. Kuna mtu mwenye apendi kabisa maneno na YouTube, unaona, na wewe unashinda ukimtumia link, unaona. Sasa watu kama hao, you just respect their decision, na wewe pia wewe wakurespect tu, hadi wakikuona wapi, Mungu siku moja wakikuinua waendelee kukurespect hivyo hivyo. Yeah.
Naam, Rashella, hapa kuna watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali mbalimbali. Mong'are, muulize Rashella kama kuna mshikaji ana date ama mambo yako vipi? Hebu tueleze.
Oh, mi Rashella na date. Yeah.
Ala.
Rashella, for now Rashella is dating. Yeah.
Jua wengi wamekuwa wakisema labda huyu mwanadada yeye anatutesa huku nje, wangependa kutuma mapendekezo yao pale, hivyo hakuna nafasi.
Ah, kuna we tuma mapendekezo. Tuma mapendekezo tu, labda utanibamba na ujui. Tuma mapendekezo if you have the same interest na mimi.
Umesema una date lakini umesema wanaweza tuma mapendekezo. Je, una send message kwa yule msee ambaye una date ama vipi?
Ah, nasema wenye wanajisikia kutuma, unatuma mapendekezo. Unajua kusikizwa haina dhambi, ni kusikize na kama juu hatuwezi date tunakuwa marafiki, unaona, na tunaweza kuwa marafiki wanasaidiana sana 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 sana, yeah.
Naam. Naam. But for now you are dating.
Yeah, for now I'm dating.
Thank you so much. Sasa Rashella, hizi kazi zako ambazo unaweka YouTube na najua katika mitandao ya kijamii unajiita kwa jina gani, labda mashabiki kule nje wanaweza kupata vipi?
Instagram Rashella Achize na TikTok bado Rashella Achize. Ha, Facebook kwa wale wanaingianga Facebook Rechiresi, hiyo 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 hata mtashikanisha. Alafu YouTube Rashella Chi.
Naam, thank you so much. Huyu amekuwa ni Rashella Achie ambaye ni YouTuber ambaye leo ameweza kutembea katika Sema na Alex Mong'are. Wajua ma YouTubers ndio ambao wako very busy kila siku. Najua nime waste time yake kwa sababu labda angekuwa pale nje anatafuta content, lakini namshukuru sana kwa sababu ni mwanadada ambaye amenyenyekea siku zote na amekuwa ameahidi kwamba leo angeweza kufika hapa na aweze kuzungumza nami. Shukrani sana Rashella.
Asante, asante.
Thank you so much. So kama